Ushindi huu nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kwa sababu hapa tumeishalipa madeni ya Azam na Yanga waliolala mahali hapa. Ihefu inapokutana na Simba, Simba ni level nyingine, ni timu kubwa ambayo ukiingia kichwa kichwa lazima ujipange. Usipojipanga timu ya Simba lazima uumie. Kwa hiyo amekutana na timu kubwa na yenye uwezo mkubwa, ndio maana wamepoteza mchezo.
Naitwa ni Story Miringa. Simba kindakindaki. Ushindi ni mkubwa na nimeupokea. Kwa sababu kabla sijaingia uwanjani, mwandishi wa habari alivyoniona nikamwambia hivi, leo lazima nifanye jambo la msingi hapa ndani. Nilisema hivi, kama sijapata matokeo kwenye uwanja wa Estate hapa Mbarali, niite mbwa, nimekaa pale. Niite mbwa, nimekaa pale. Sasa sikiliza, tunachoenda kufanya kitu fulani, yani wewe tarehe 16 nitakwambia, tarehe 16 niko pale kwa Mkapa. Yaani nisipopata pointi 3 kwa Mkapa, niite mbwa tena, mtanitafuta mniite mbwa. Mimi nasema hivi,
Tunawalipia kina nani?
Tunawalipia Yanga, tunawalipia Azam. Mimi nikajaribu kuogopa. Ngoja niwaelekeze. Nasikia, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Katika level tulizopo sisi sio za kucheza na Ihefu. Alafu wage wanaangalia watu wa kuwaleta huku. Sisi Simba ni level nyingine kabisa. Tumezoea kwenda Morocco, tumezoea kwenda Niger, tumezoea. Kwa humu wanalimama ni mipunga tu. Kwa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ngoja kwanza nikwambie wana Simba. Hii nguvu tulionayo hii ya watoto, bado wakubwa wapo wanapikwa kaka. Wakina Chama wamebaki kule na wasubiri wachumba. Mimi nakwambia tarehe 16 mtu asipokufa 4 aisee basi itakuwa sio Simba mwanangu.
Tumesema hivi, daraja lile ambao Ihefu wanajivunia, wajivunie kwa Yanga, sio sisi.
Azam.
Na Azam. Sisi bwana, sisi ni hatari kaka. Simba wanaruka madaraja mangapi kwenda nje huko? Sambusa kwa daraja kaka. Sisi kaka tunatisha. Tarehe 16 Yanga tunataka tumkalishe, ajue kwamba sisi sio level yake.
Sijui nisemeje. Mzamiru. Aisee, Mzamiru ameperform vizuri kwa sababu Mzamiru anakuja. Yani tukizungumza mchezaji, yani tukizungumzia kiungo punda. Tunaweza Mzamiru kwa mimi yani, sijui kwa wengine, ila kwa mimi Mzamiru amenikosha sana. Sijui kwa nani wengine. Ali Salim, popote ulipo, kijana mdogo, kijana yani damu inachemka vizuri yani. Kwamba yani kama kocha anakuwa anamwamini hivi, ni kipa ambaye yani anaweza kufanya mazuri.
Baleke ni mtu hatari, ni mchezaji hatari, hakuna timu yoyote nafikiri anastahili hata kucheza Real Madrid, akacheza Barcelona, akacheza Manchester. Ni mchezaji wa kaliba hiyo, anaweza akafiti kwenye timu kama hizo. Anafunga magoli, anafunga kila mechi na anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi Baleke ni mchezaji hatari, na tarehe 16 atakuja kufanya vitu ambavyo watu wengi watashangaa.
Wanasema eti yeye ni sawa na Mayele wangapi vile?
Hata 200. Kwa sababu mchezaji amekuja juzi na leo ana magoli 8 kwenye ligi. Kwenye ligi tu, achana na Champions League, achana na mashindano mengine. Lakini kwenye ligi leo ana magoli 8. Amekuja mwezi wa kwanza, dirisha dogo. Niambie, angeanza tangu mwanzoni mwa msimu ingekuwaje? Kwanza angewafilisi TFF mipira, then angekuwa saizi ana magoli 30. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni mchezaji hatari na atafanya vitu vikubwa.